Wajaluo kama jamii ya Wajaluo, muko na hakika gani kiti ya AU tutapata? Ya pili, tuko na hakika gani Ruto anatumia Raila Odinga kama shield, kama kinga ya kumkinga?
Ile baki kama ameshaua mpaka Ogola
Uhuru Kenyatta alitutumia tukamkinga, akamaliza kama amenona, ako na kitambi.
mpaka shingo kubwa,
William Ruto ameanza kutudanganya. Mchana wanatusifu, usiku wanatukejeli. Will not work.
Wanakutana usiku,
Will not work. Wakongo, kama mnauza kahawa Kenya ama mnaishi Kenya, nilisikia president wenyu akiongea kama matako yake. I'm a Luo by profession.
ati mpaka pia wako na kitambulisho hapa siku
I'm a Luo by nature. I'm a Luo by
professional.
professional. Okay. Kitu ya kwanza wa Kongo, president wa Kongo, wa Rwanda, wa Djibouti, wa South Africa, wa Somali
Na Ethiopia,
na South Sudan na North Sudan, mukikosa kupigia Raila Amolo kura muame. Sisi tunaenda UAU. Wa Kongo, Rwanda, Burundi, Sudan, Uganda, Tanzania na kadhalika.
Burundi, Zanzibari, South Sudan, Uganda, Tanzania,
Mukikosa na Somali, mukikosa president wenyu akikosa kupigia Raila Amolo Odinga kura, wahame mapema.
Wame.
Sababu gani?
Mapema mapema
Reason ya kwanza, screen ya simu yenye ni original wa Kongo ndio wanauzianga wa Kenya. Ukipata kinyozi yenye inanyoa mzuri unapata ni wa Kongo, wa Rwanda na wa Burundi.
ni wa Kongo,
Wajaluo ama wa Kenya unapata wako kwa kinyozi ya mabati. Kweli uongo?
ni kweli.
Kweli. Ukipata mahali mtu anauza viatu ya duka unapata Mkongo, Mrwanda, Mtanzania, Sapsuta.
Sharpshooter
But ukipata,
open ile mzuri, ile mzuri.
asante sana.
Adwa wuoyo koso? An adwa wacho adier, dwa chwado moro ma Asante sana Mr. Speaker, Bunge la Mwananchi ya Jacaranda. Tuko na huzuni leo, manake kuna mtu mwingine huyu wa administration anaitwa nani? Huyo jina yake yeye aliamka saa 7 sijui saa 8 ya usiku, na kuna wale wametoka Mombasa pwani, kuna wale wametoka Kakamega watoto wao wanasoma huku Nairobi, kuna wale watoto wao wanasoma huku wakienda Kakamega, kuna wale wanasoma kutoka Garissa wakienda sehemu za Oyugis, na washapata fare na wametumia pesa na wametumia mpaka nauli yao ili watoto wao waende. Leo naona mtu mwingine ati breaking news, ati watoto wasirudi shule until further notice. Pia hao tutawaweka pembeni, pia hao hawataingia until further notice.
Songeni nyuma. Okay, Garang de la Rupa la Rudhi. Mi nataka kuongelelea hii mambo ya flood. Sasa hii tunapoona Wakenya wetu wengi wanakufa kwa sababu ya hii flood, na tuko na serikali, hakuna muundo msingi waliweka kuhakikisha ya kwamba mambo ya watu kukufa wakati wa mvua inaisha. Mimi chenye ningependa niseme kuhusu barabara zetu zinaharibika. Sasa hii ukienda Thika Road, sana sana Thika Road, ati kuna boat huko Thika Road. Wakenya wanadandia boat huko Thika Road. Na sisi Wakenya tulikatwa pesa zingine tukatoa huko China kwa sababu ya deni, ndio tukuwe na barabara mzuri. Lakini saa hii tunashangaa sana kuona barabara zile zenye zilitumia mabilioni ya pesa saa hii tunatembea na boat badala ya gari ndio itumie. Kwa hivyo mimi nataka kuambia serikali ya Kenya, serikali ya Kenya Kwanza, saa hii tunajua tunakatwa loan ya China, na tuwezi endelea kulipa loan ya China na barabara zetu wa China waliharibu. Tunataka pesa zetu zirudishwe.
Mulete.
Tunataka Wakenya wenyewe mkatae kulipa hizo ushuru.
Tumekataa. Tumeshakataa.
Tunataka ya kwamba wa China warudi warekebishe hizi barabara ndio sisi tutaweza kulipa hizo deni zenye zilibaki.
yote, Si ndio?
Na kama mutarekebisha hizo barabara, loan hatuwezi lipa.
Hatulipi kuanzia saa hii.
Loan hatutalipa.
Hatulipi.
Na ninaambia William Samoei Ruto, tafadhali, sio tafadhali, please, please.
Hatulipi. Mwambie. Sio Fanya lazima. Endelea.
Tunaambia William Samoei Ruto, Wakenya wamechoka. Sisi tunataka to move on, lakini tunashangaa sana tunafika kwa mambo ya floods kwa sababu hatuna serikali ile iliweka msingi thabiti ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaokolewa wakati wa mvua. Ni nini serikali haiwezi fanya Kenya hii? Kama ni drainage system wangekuwa wamefanya kitambo. Katika maslum, katika urban centers, kila mahali hadi huko ushago mahali watu wanauliwa, lazima waweke dike huko Kano Plains, lazima waweke dike huko Budalangi,
Sio dai.
Weke dai.
Ndio hiyo, lazima waweke kila mbinu yenye inahitajika ili Wakenya wasikufe ovyo ovyo wakati wa flood. Tumekuwa na serikali tangu Kenya ipate uhuru, zote wameangalia hii mvua inakuja na mvua ikisaisha kila mtu anaenda na shughuli zake. Saa hii chenye inafanyika iwe lesson na iwe ya mwisho kufanyika Kenya yetu. Hatutakubali Wakenya wenzetu wakufe over mia na serikali tuko nao. Mambo ingine
Oh, bado mambo ingine.
Mambo ingine ni mambo ya CDF. Mimi nimesikia hapa watu wengine wanasema, "Oh, Omenda ni Mluya, oh, Omenda sijui." Mimi nataka niwaambie, lazima wajue ya kwamba Omenda ni Japuoyo.
Ndio nani?
Omenda ni Mluya Mjaluo.
Bibi ya Chira aenda huko.
Hata ukiangalia sura yake vizuri, amecombine sura mbili ya kabila mbili. Kwa hivyo ndugu zetu kutoka Uluyani, ndugu zetu kutoka Uluyani,
Ndakumbolela.
msifurahie ati muko na Omenda, ati Omenda ni Mluya. Nani aliwaambia?
En mend
Omenda anatoka Busia na mnajua mambo ya Busia.
Mano mendwa.
Busia ni sehemu, ni ngome ya kabila mbili kubwa, Wajaluo, Waluya na Wateso. Kwa hivyo kabla ucelebrate mambo ya Waluya kukua CDF, lazima ujue ya kwamba Busia hata sisi tuko na stakeholder.
Tusaidie fair.
Sisi ni stakeholders huko Busia, na tunajivunia Omenda leo ni Vice
Pesa.
Sawa.
Mbona unanivuruga bwana?
Asante sana bwana, asante sana, asante sana Wakenya, asante sana.
Mwalimu, songa nyuma tafadhali.
Kwa majina jinsi mnavyojua naitwa Randere, meaning slim. Ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba taifa kama Kenya ambayo imejiandaa na iko na wizara ambayo inahusika na mambo ya maji pamoja na yale majanga tunaona, tena serikali ambayo katika bajeti yake wametenga pesa ya kupambana na yale majangwa kama mafuriko ambayo tunaona katika taifa letu. Ni jambo la aibu, ni jambo la kukera, ni jambo la kusikitisha ya kwamba kile kikuu ambacho viongozi wetu wa Kenya wanaweza fanya ni